Huko.
Safi kwema.
Kwema, karibu.
Haya bwana. Mimi uji wangu wa kuja hapa ni kukubalia tu ile ombi lako uliloniambiaga. Kikweli mimi nimekubalia kabisa.
Kweli.
Kabisa ni masiara.
Yaani nimefurahi sana leo.
Ah.
Sana. Kweli.
Acha bwana ya mkuu yako mikogo hiyo. Oh, nishinde mimi. Ila sasa ile pamoja nayo naomba tufanye siri ili mke wangu asije akafahamu, kwa sababu akija kujua itakuja kuwa balaa hapa kijijini.
Ndio maana nakwambia hii tatizo ondoa. Sasa mimi niende nitangaze mtaani ya nini?
Ah, unajua bwana hapa vijijini bwana watu hawana dogo, akishapata tu tayari. Kwa mke wangu, oh sijui fulani, pona fulani, sijui hivi kimeenda kimerudi. Basi inakuwa gumzo hapa mtaani.
Sikiza nikwambie kitu. Pamoja na mke wako. Hata mimi vile vile haki zangu mimi nizipate.
Ah,
Sio pamoja ndio mke wako tena basi tena ukija leo ndio hii hilo jambo silitaki.
umesikia? Mimi nimekaa nimefikiria kwa kina zaidi. Nimeona nikiwa na wewe nitafaidi mengi. Umesikia? Ila mimi tu nachohitaji heshima kwa mke wangu.
Nakwambiaje hilo tatizo ondoa, mbona unielewi?
So mnakutana tena huko mitaani huko sijui nimetembea na mmeo sijui nini.
Ah, asa mimi mtu mzima kama mimi na akili zangu timamu niende mtaani nitangaze mambo kama ya nini?
Si mnajua wanawake nyinyi. Ah, maana kijiji hapa bwana, hii kijiji hakina dogo. Si unajua? Maneno maneno tu kidogo tayari ilishakuwa kubwa. Mke wangu akija kujua itakuja kwa balaa.
Sikiza nikwambie kitu, wewe ushaingia hapa, kila unachokitaka utakipata.
Sawa. Sasa mimi naona hapa bwana sikae sana, nimekuja tu kukupatia majibu ya maombi.
Ule tulia sasa wewe wewe mbele nini? Ah, Emi.
Habari.
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Mama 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 mama. Eh? Ah! Emi, unajua umesababisha matatizo makubwa sana katika hichi kijiji wewe.
Sasa mimi nimesababisha nini?
Sana.
Ha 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 ha. Emi, umesababisha matatizo makubwa. Wewe leo wa kumchukua Siano eti uende ukamficha kisa mapenzi.
Siano
Mama mama mama. Kwa taarifa yako.
Sio mimi sasa huyu huko.
Kwa taarifa yako Mzee Nasoro anamtafuta Siano.
Moka.
Akikukamata, akimkamata mwanae.
Hatari.
Kasema halali yako.
Moka.
Halali yako.
Huyu.
Moka, mimi Siano sijamficha. Kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Uelewi eh? Kwa hiyo unajibembeleza na sio utufiche hapa eh? Basi kwa taarifa yako mimi unifichi. Wewe usinishike, usiniambukize, usiniambukize, uniambukize.
Moka.
Eh? Wewe twende, mwache bwana, mwache, mwache.
Emi, shauri yako.
Mwache. Sasa kwa taarifa yako bwana, ulipomficha umtoe mzee Nasoro anamtafuta mwanae. Mapenzi gani ya kuwekana kama usukule bwana?
Haya bwana.
Wa, sio maisha hayo bwana. Wewe ulipomficha kabibi mtoe mtoto wa watu.
Hodi.
Karibu.
Sasa hizi.
Safi tu za huko.
Salama, si wewe?
Safi.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi rafiki yangu Mchimbi nimemkuta?
Ah, Mchimbi hayupo, kaenda ukatafita huko bondeni.
Ah, sasa mimi nilimfuata kuna sehemu nataka twende, ila kwa vile hayupo basi ngoja mimi niende. Ila akirudi sasa kumwambia kama rafiki yake nilikuja hapa.
Aya, nitamwambia akirudi.
Haya shangazi.
Aya, karibu.
Haya, asante.
Aya.
Odi. Odi.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mimi nimekuja kumuulizia Siano.
We kama nani?
Kuja tu kumuulizia Siano maana nasikia anatafutwa.
Yaani wewe unasababisha mwanangu mpaka sasa hivi hapa asionekane kwa sababu yako wewe. Sasa basi nishakwambia hivi, kuanzia sasa hivi wewe taarifa ya Siano unakuwa nayo. Unaona mpaka sasa hivi sisi wazee tumechanganyikiwa kwa sababu mwanetu. Sasa nikwambie, toka hapa kwangu nisikuone. Toka hapa kwangu. Unamwangalia nani? Na isitoshe unajua kama yuko wapi Siano wewe. Pumbavu mkubwa wewe.
Shikamoo baba.
Baba.
Shikamoo baba.
Baba. Vipi?
Safi.
Ha?
Lakini kazi ishakuwa ngumu.
Kazi imekuwa ngumu.
Ndio. Yule kijana ulituagiza tumempata.
Aha. Aha.
Tumemfunga kwenye mti. Sawa. Kabla tujafanya mauaji na kijana naye alikuwa anatokea hivi akawa anapita. Sawa. Kwa vile katuona tukawa tumemkimbiza.
Mkatoka wote?
Ndio baba. Tukaondoka wote.
Yule mnani mtuhumiwa wenu mkamwacha pale.
Tukamwacha pale. Baada ya kumkimbiza yule mtu tumemkosa. Tumekuja huku tumemkuta yule na kashafunguliwa.
Kwa mlivyorudi mkakuta hayupo.
Tumemkosa yule ambaye tumemkimbiza. Tunarudi pale na tukamkuta yule ambaye tumemfunga kwenye mti.
Sasa hii kazi imekuwa ngumu wanangu. Hii kazi imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Kazi hii yani imekuwa ni ngumu mno. Na sijui utafanyaje. Lakini cha msingi ni hivi. Mnasikia?
Ndio.
Wanangu mnasikia?
Nakusikia.
Cha msingi ni kwamba muhakikishe kwamba katika pori hili hamtoki na hawa watu hawatoki. Muhakikishe wamepatikana.
Sawa baba. Sawa baba.
Kwa vyovyote. Kuhusu mahitaji yenu ya chakula, mimi nitakuwa nakuleteeni kila baada mnapokuwa mnahitaji chakula.
Sawa baba.
Na kama kuna mahitaji mengine yote ambayo mnahitaji mniambie.
Hakuna shida, na tunakuahidi kwamba hawatotoka ndani ya msitu huu. Tunahakikisha wote wawili tutawapata.
Mimi nawakubali vijana wangu, nyinyi makamanda. Mimi nawakubali ili mimi nitakapokuja kuwaleteni chakula nijue kwamba kile mchokihitaji mimi nikuleteeni.
Haina shida baba.
Eh?
Tutaifanya kazi. Na hatutotoka mpaka tunahakikisha tunawapata.
Mzima.
Mzima.
Unajua hivi jinsi gani ninavyokupenda. Yaani mimi kila siku tukikutana ugomvi wetu ndio huu, lakini hutaki kutatua. Kwa nini Emi?
Hivi una ugonjwa wa akili? Una ugonjwa wa akili?
Nahisi kwa sababu ya mapenzi jinsi gani ninavyokupenda.
Sikiza nikwambie, mimi nahisi wewe Dola labda una ugonjwa wa akili ndio maana unasahau kumbukumbu. Si nimekwambia sikutaki.
Haya ni mapenzi nakupenda, ndio maana nashindwa hata kuelewa unazungumza.
Mapenzi kuna mawili, kukubaliwa, kukataliwa. Yes au no, mimi nimekukataa, kuna ulazima?
Ila mimi nakupenda, naomba unielewe.
Mimi sikupendi. Hivi naomba nikuulize swali, Mzee Luguma unamjua unamsikia?
Mbona uko hivyo Emi?
Mzee Luguma unamjua unamsikia? Kaka zangu wale mapacha unawajua? Unawajua? Eh? Unawajua? Hmm? Alafu Mzee Luguma unamsikia, unamfahamu au unamuonaona tu? Dola, Dola.
Nakupenda.
Nakuomba, yani uishie hapa pani leo iwe mara mwisho. Sasa kinachobaki naona kuenda kumueleza Mzee Luguma ni hiyo mara mwisho, mpumbavu.
Poa.
Baba Emi. Baba Emi. Baba Emi.
Eh.
Uko huku? Kumbe uko huko nyuma.
Ndio nipo huko nyuma.
Mimi nina shida na wewe.
Shida gani?
Kwa watoto wanangu siwaoni.
Sasa nifanyeje?
Nione si watoto wangu.
Swala la Kurwa na Doto, mama Emi niachie mimi. Wale sio watoto wa kike. Wale ni watoto wa kiume. Unajua katika nyumba wewe utakuwa na mtoto Emi ambaye ni wa kike, mimi nitakuwa na Kurwa na Doto. Kwa hiyo mimi swala la Kurwa na Doto niachie mimi. Umesikia mama Emi? Niachie mimi. Sasa si gani?
Wala lazima niwaulize ni watoto wangu.
Hata kama ni wa kwako.
Na sijawaona. Ujue baba Emi, wale watoto wangu walipo unawajua. Na kama sijawaona hapapikiki wala hapaliki.
Kwa nini?
Kwa hilo.
Dola. Mambo.
Poa mzima.
Mzima vipi?
Shwari, niambie.
Ah.
Vipi mbona cheka cheka tu uongei? Mbona cheka cheka umekuwa kichaa au vipi? Sikuelewi. Naona unanizingua watu mimi ngoja naondoka.
Dola.
Dola nini bwana, achana na mimi bwana.
Lakini Dola.
Dola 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 dola. Achana na mimi bwana.
Dola, lakini Dola.
Nenda zako bwana huko.
We Dola.
Karibu shosti. Shwari. Karibu kiti. Mbona uonekane shoga yangu? Karibu shoga yangu manake.
Shoga, nimekuja nina mawili au moja. Maana nimekaa nikaona kama shoga yangu nataka unishauri. Maana nimekaa nimefikiria nikiona kwanza nije kwako.
Yaani shoga yangu usijali. Yaani wewe ni shoga tena zaidi ya shoga, ni ndugu. Ushauri tu kwangu ushaupata. Haya, ongea nikushauri.
Shoga, hivi Siano unamjua?
Siano namjua.
Basi Siano mimi ni mpenzi wangu.
Vizuri.
Hapa nilipo nina ujauzito wake usipoisha nani.
Ngoja bora heri hilo.
Sasa kikubwa shoga, wazazi wake hawanitaki. Na mimi mamangu yani hataki hata kumsikia, nikipigia wampendi.
Sasa shoga yangu umtaishiishi vipi ikiwa mama yake hawakutaki, mama yako na pia hamtaki wasichana, mtaishije? Na hata wewe mtoto kuuza sasa kwa kituo kwa jamaa.
Alafu shoga, Siano sasa hivi hata yupo sijui kaelekea wapi, sijui kashanikimbia.
Hayupo kijijini.
Alafu hivi Neema unamuelewa vipi?
Neema?
Maana kila nikutana ni Siano Siano, mara ingia anampenda.
Huyo Neema. Sasa shoga yangu, wasije kama kufanya mchezo hapo kwamba Neema, hivi Neema yupo kijijini? Isije kawa Neema kijijini hayupo, Siano hayupo, ukaacha wewe hapa ndugu yangu na mimba hiyo. Haya, unahangaika nayo ndugu yangu, changamka, itoe mapema bado changa, usifanye banda garangonya. Shauri yako.
Tuachane nayo. Shoga, hivi Dola unamjua?
Dola?
Basi Dola ananijua. Ananifikiria huyu.
Samahani. Hapa jambo la Siano Dola sitaki kusikia hata masikio yangu.
Basi na wewe Aisha, basi tuendelee.
Maana kutakuwa niunganishia hapa part 1, part 2, part 3. Ndugu yangu ningechoka meushauri.
Kwa unanishauri vipi?
Shoga yangu, ushauri ndio huo. Changamka mchana kweupe ilikoropo ulitoe. Ubaki kwa ujana. Lakini ukiendelea kuweka weka kijijini hapa, mimi nitakuletaga maji kwenye kisima ufulie.
Shoga mimi yani usijali, nimekuelewa. Haya shoga mwana.
Jamani, karibu shoga.